Nurudini namba zangu tena. Naangalia mpira wa nane na nane wapi muda gani?
Haya sawa, nitakupa Amina kwa sauti
Hatari kweli, kuna maneno ya ajabu kweli. Watu wanaongea maneno ya ajabu.
Inshallah. Zimefika sabi.
Ananichanganya jamani, nitatoka live sasa hivi hapa.
Sawa.
Amin, inshallah heri wanangu, tutaenda kupambana nangu mechi hapo inshallah tunapata matokeo, aminini tunashinda. Mpira sasa hivi umebadilika. Tunaweza tukaenda ugenini pia tukashinda mechi. Hakuna kisichowezekana. Mwenye imani wanangu, hatuangushi kwa uwezo wa Mungu. Sisi tunapambana, tunajitoa damu hasa. Beng mbona cheka? Beng beng fina fia sijui.
Sawa.
Hivi vitu vya maana jamani. Tunaenda kupambana Guinea watoboi.
Jali ila moyo.
Kwa sababu Mungu tutapata mechi, mechi tunaitaka, unajua tunataka tuende AFCON mapema mara hii. Sio mechi ya mwisho ndio tunaenda zetu AFCON. Mara hii mechi zetu za mwanzo mapema tu tunaenda zetu AFCON kwa uwezo wa Mungu.
Sawa, nitakucheki mwanangu.
Morocco inshallah.
Asante.
Kwa tunapambana, tunaamini. Alafu tunajua kwamba mnatuaminia hivyo, mnatutegemea.
Inshallah, ndio maana nimekuja.
Kwa tuangusha wanangu. Hatuangushi, msijali wanangu.
Jamani.
Tunapambana. Asante sana.
Sawa mkali
Yanga, Yanga, Yanga ilenda.
fundisha mwanangu.
Tunapambana.
Mimi sio shabiki wewe.
Tunapambana inshallah tutashinda wanangu. Tuangushi.
Nine
Pamoja sana.
Sawa. Tayari.
Official Rich, asante sana mwanangu.
Haya, nitakupa namba yangu hapa, ingia inbox. Mkali vipi, nataka namba yako, nataka kama si mkali wewe.
Wanchanganya kweli, tafrani tu yeye kaja hapa tafrani tu. Hatu wanyonyeshi tarimo. Tutapanda, tutapambana. Sasa tunajua sawa wanangu nyumbani, unajua tena nyumbani ndio nyumbani.
Poa.
Lakini siku hizi boli imebadilika. Tunaweza tukaenda ugenini wanangu tukarudi.
Inshallah kidogo damu kutia moyo, lakini yalobaki
Dismas kwema mwanangu. Abdul Latifu kabisa mwanangu.
naona watu naona mpira masiara, pale ingefanya hivi, pale ingefanya hivi, lakini ndugu zangu sio poa.
Dani poa tu mwanangu.
Niacheni. Ingekuwa like ni nani, basi msingekuwa mnaongea sana, ingekuwa msingekuwa mnaongea sana.
Najaribu naweza tia kamba so
Muda unatoka sehemu kukimbia distance kubwa, alafu unaupata mpira umuone mwenzako unapokonywa, mtu anapiga pale mtu basi anakutoa kwenye mchezo. Kuna mwingine unakuwa unamharibu akili yake, anatoka sasa mchezoni, hajui afanye nini, lakini mwingine mtu akili yake ishapevuka, hata ukimzomea pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini bado anacheza.
nimo, asante. Niweke namba tena, kuna nini jamani namba?
Kuna mwingine mdogo bado ukimzomea anakuwa hawezi tena kucheza.
Sama, asante sana.
Lakini mwanangu, mpira niacheni.
Louis Pemba boy.
Sawa,
Da, yuko wapi mwanangu fangu ya kuku? Da, na muda mrefu sijala kuku wa kawaida wa kienyeji mwanangu.
asante boy,
Nahitaji kuku huyo.
inshallah karibu.
Unapatikana wapi mwanangu? Nataka kuku mimi. Kuku wa kienyeji, pate jogoo mmoja mzuri.
Anaongea mwenyewe na yeye. Kwa hiyo nenda kwenye live yake,
Jack, asante.
Ule mnyalo
Abu TZ, asante mwanangu.
siwezi.
New TZ, asante sana. Coco Brown, asante.
Baba Yanga na mnyaje Simba tafuta nimpelekaje mimi
Dharia, asante sana. Tupo camp mwanangu. Leo tunasafiri, mtuombee dua tufike salama. Hassan, asante sana. Kuna mtu hapo nanili hapo kapita hapo ananiambia na zawadi yangu ya kuku, ndio maana nikamwambia kuku upatikana hapo mwanangu, na hamu ya kuku wa kienyeji
polite.
KFC ule makuku basi. Lizie nicheki, mimi nataka kuku. Nicheki mwanangu.
Tarehe 10 mwezi wa Oktoba.
Badri, asante sana.
Sawa Daltoni,
Frank, asante sana from Brazil. De Janeiro.
sawa
Au hupo Rio de Janeiro. Oh, Manchester nazima hakika mwanangu Manieda.
Chimbo,
Aisha, mimi wete nilikuwa nakaa zangu pale kule mitaa laini Mnazi Mmoja kule.
sawa najua kuishi.
Ndio napokaa mimi. Official Tupa, asante sana. Ni cheki hii Lizi. Ah. Mimi nataka kuku, ni cheki mwanangu. Oyo Tony, asante mwanangu.
Salimia sasa hivi naenda kula.
Mimi kwetu furaha furaha ndo wapi? Eti Viki. Ah, Viki mbali. Kazi ya penalty tena inakujaje hapa tena? Ah, polite ananikumbusha taifa la ng'ombe huyo. Ah.
Zubeda Mbegu,
Mimi nje ya Manchester.
sawa Rosna, nitamwambia Maxi Elia yako lifestyle za bure, acha wivu, wanatafuta kazi ya pesa za bure. Mtoto wa kiume utaolewa, shauri zako, utamuona inshallah.
Asante. Mikocheni Plaza.
Unaona masiara, chukua viatu na wewe uje kucheza.
Wanangu, mida ya kula.